Hello everyone. It's me again, Kijana Nangai, and I'm the official brand ambassador of Nailicious Outfits. Nailicious Outfits, tuna nguo za kike, nguo za kiume, tuna pochi, tuna viatu, tuna lipsticks, tuna lip gloss. Jamani, karibuni sana kwenye duka letu. Duka letu liko Sinza Kumekucha, mkabala na kanisa la KKT. Jamani, karibuni sana. Pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram na pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa TikTok kama Nailicious Outfits. Right, Nailicious Outfits, ubonyeze pale jamani, tupate follow yako. Pia usisahau kwenda na mimi, kuungana na mimi kwenye interview yangu nzuri kabisa ya Jamvi Online TV. Pale utapata kujua Kijana Nangai ni mtu aina gani, anapenda vitu gani, kwa siku anatumia shingapi, anaishi wapi. Jamani, don't forget to go in the channel and subscribe, comment, subscribe and share. Thank you so much. Karibuni sana.
Na hapa niko Nailicious, nimefika ndani na finally nimekutana na Kijana Nangai. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay, harakati vipi?
Salama tu zinaenda.
I'm glad to see you here.
I'm glad to see you too.
Okay, Kijana Nangai, watu wangependa kufahamu historia yako. Watu nimeona wanakupenda sana huko TikTok, nikasema leo Bing J inabidi nikutafute. Unajisikiaje watu kuonesha upendo na wewe kiasi hiko?
I just feel proud of myself and I just feel myself honored, blessed. Hivyo. Nawapenda pia. Yes, my name is Eustace Victor.
Eustace.
Eustace Victor, yes. Mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimesomea Arusha. My parents wako Arusha pia. Baba yangu mimi ni mwalimu, mama yangu ni mfanyabiashara. Baba yangu ni mwalimu wa vitengo wale walemavu, labda wa akili, wa viungo, hivyo.
Kwa maisha yako yote umekulia Arusha kabla hujaja huku?
Nimekulia Arusha kabla sija. Kwa nilikuwa na nani Arusha, I mean, na likizo nyingi sana nilikuwa nakuja Dar.
Huku na ndugu.
Yeah, nina ndugu. Yes.
Kwa mara yako ya kwanza kuja Dar es Salaam ilikuwa lini?
Dar es Salaam mimi nimekuja sana. Yaani hata sijui tangu wadogo tulikuwa tunaletwa na my dad. Yeah, alikuwa anatuleta huku. Yaani nimekuja, yani huku ni my second home.
Okay, kipindi unakuja kuja hivyo Dar es Salaam labda likizo au whatever, kuja na ndugu zako, uliona Dar es Salaam kama inaweza ikawa mji ambao utakuja kufanyia maisha yako ukiwa mkubwa kama hivi tunapokuona?
Na kiukweli sikuwahi kuwaza kama hicho kitu kitatokea. Sikuwahi kuwaza kabisa kama hicho kitu kitatokea. Lakini hata nilivyomalizaga form 4, babangu akaniambia nikupe nauli uje, nikamwambia bana mimi sitaki. Nikawa niko. Lakini nilivyokujaga kumaliza sasa form 6 ndo nikaona alafu hapa katikati kidogo familia kuna vitu vilitokea, nikaona ngoja nije Dar, labda kuna chochote kitu naweza kupata.
Unaweza ukashare na sisi vitu gani ambavyo vikaku
Amna tu maisha, si unajua, yani maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo sasa yani nilivyokuja Dar yenyewe nilipitia changamoto nyingi sana sana, mpaka kufika hapa nilipo.
Okay, nataka kujua the first moment umekuja Dar sasa ndio umesema nitoke Arusha nije Dar kujitafuta. Nataka ushare na watu hiyo moment ya kwanza umekuja Dar kujitafuta.
Ilikuwa kawaida, nilifikia kwa ndugu yangu, dada yangu mmoja hivi anaitwa Florence Majani.
Ulikuwa unasoma by that time?
Ndio nilikuwa nimemaliza form 6. Yeah. Kwa hiyo nikafikia pale, tukaanza tu pilika pilika, heka heka, nikaendaga chuo, lakini honestly yani chuo hata sikukaga sana. Yani naona tu sijui maisha yangu kidogo yalikuwaga magumu. Kwa hiyo nika drop chuo, nikaanza sasa kujitafuta. Nakumbuka nilikuwaga back then kuna waigizaji fulani hivi nilikuwaga nawajua. So nilikuwa natamani nifanye sana, obviously mimi ni costume designer, set designer na wardrobe. Nishafanyaga sana wardrobe. So nikawa naenda huko, naenda huko kwenye auditions, nakutana na watu. Lakini sasa unajua kwenye tasnia yoyote mtu mpaka akuamini ni kazi sana. Kwenye tasnia yoyote mtu mpaka akuamini ni kazi sana. Kwa hiyo nikapambana hivyo hivyo, napambana Ikitokea mikutano sijui wasanii wanafanyaje naenda nini. Yaani hata hapa sasa hivi kuna wasanii wananijua.
Ulikuwa tu na huo moyo wa kufanya hicho ambacho ulikuwa unakifanya, labda mambo ya makeup?
Nina mpaka kesho, mpaka kesho kutwa natamani sana kufanya. Tena sio kwamba mimi natamani nionekane, hapana. Yaani natamani niwe nyuma ya kamera, yani labda set designer, wardrobe, yani ile mimi ni heka heka, unajua eh?
Kazi gani ushawahi kufanya?
Kazi gani kivipi yani?
Yaani za ulishawahi kufanya labda nyimbo fulani au movie fulani nyuma ya kamera?
Hizo movie ziko huko YouTube. Sikuwahi kupata movie eti kabisa movie labda imeenda kwenye hizi TV hizi kubwa kubwa, hapana. Ziko huko YouTube zimejazana kibao.
Okay, so baada ya hapo
Baada ya hapo sasa ndo nakumbuka kuna sehemu moja niendaga kufanya kazi. Niliendaga kufanya kazi huko, nilifanyaga kazi bwana. Nilikuwaga housekeeping. Do you understand? Housekeeping. Japo yani nikiwaambiaga watu hawaamini. Nilikuwaga housekeeping.
Dar es Salaam hapa.
Hapa hapa Dar es Salaam. Nilikuwaga housekeeping, unasafisha vyumba, unatandika vitanda, watu wakishatoka kwenye apartments.
Ilikuwa unafanya unarudi nyumbani ulipokuwa unaishi au uko na
Nafanya narudi nyumbani nilipokuwa naishi.
walikuwa kule wanakulipaje?
Kawaida tu. Kawaida kama watu wengine wanavyolipwa.
Okay, baada ya hiyo mihangaiko yote
Sasa ndo baada ya hiyo mihangaiko yote ndo hapo nikakutanaga na Niffer sasa. Nilipokutanaga na Niffer ndo tukaanzaga ile Niffer family, Niffer family, sijui Niffer family kama
ulikutana naye kwenye mazingira gani?
nakumbuka the first day kabisa nilikutana naye ilikuwa tunaenda kumsupport mtu alikuwa anauza chapati huko Kawe. Kwa akasemaga nataka watu 30 ambao naweza nikaongozana nao, ukini DM, nikikujibu unakuja. Sitaki sana kuelezea hiyo story, lakini jua tu nilienda hapo kati, naomba nitaelezea siku nyingine. Ila najua
Share na watu wanatamani kufahamu Niffer ulimfikiaje.
anyways, sasa alivyosema kwamba nahitaji watu, mimi nilimDM hakujibu ya kwanza, nikamD hakujibu ya pili. Nikasema sikubali, lazima niende. Njooni Niffer Mall Sinza, nikapanda bodaboda nikaenda Niffer Mall. Nilipofika pale Niffer Mall, kuna duka la chini, kuna rafiki yangu dada yake yuko hapo. So wao walikuwa wanachatigi na Niffer. So nilivyoenda pale, me actually I'm very charming. So nilipofika pale nikaanza kuongea, hey jamani nimekuja kula chapati sijui vitu kama hivyo. Tumefika ndio yule dada akanirekodi, yule dada anaitwa Veneranda akanirekodi, akamtumia DM Niffer, akasema Niffer huyu kijana anakupenda. Niffer akamwambia mwambie apande juu. Ndio ilikuwaga hapo sasa, ilikuwa mwanzo wa mimi kujuana na Niffer. Na Niffer yeye, nikapanda na Niffer, naye alikuwa anahitaji watu wenye vibe. Kwa ndo sasa nikapanda kule juu. I remember mimi nilikuwa wa pili kufika. Ndo hapo sasa tukaanzaga kufahamiana na Niffer, ndo mpaka tukatengenezaga Niffer family, ndo hapo.
Kabla hujaenda kumuona ulikuwa ukimwangalia kwenye mitandao unatamani labda kukutana naye au unatamani kufanya naye kazi?
Yani hata sio kufanya naye tu kazi, yani at least hata ukutane naye, hata uongee naye, yani hata uone status zake. Hivyo.
Kwa hiyo ulipopanda juu ukamuona Niffer, sasa huyu hapa nimefika, ilikuwaje?
Unatamani. Iko tu vizuri. Mimi sio mimi ninaweza kawa kweli natamani kukuona, lakini nikikuona sio ni ile sijui niende nikurukia, like no, I will just see you, nitakusalimia hivyo.
Mlivyotimia 30 safari ikaanza.
Ikaanza ndo tukaenda huko tuka vibe. Nakumbuka tukuwepo na watu wengi, kina Manukato, kina Nita, tukuwepo wengi. Yeah, wengi sana. Huko tukaenda tuka vibe, yani ilikuwa such a vibe ya chapati na maharage nakwambia. Yani ilikuwa very very nice vibe. Baada ya hapo sasa ndo tukawa hivyo hivyo tu mpaka tukaenda Dodoma. Alivyoendaga Dodoma.
Hapo mliseviana namba kwani?
Hapo sasa ndo tukaanza kuwasiliana. Nilivyorudi ndo nikaanza tena kufanya kazi kwa handmade store. Na hapo sasa ndo nikaanzaga kujulikana kwa sababu handmade ndo aliniweka kwenye live yake. Nikawa na tajiri sijui nini nini hivyo. Ndo hapo nikaanza kujulikana. Yani alikuwa akiwasha live ananipost pia kwenye account yake, ambayo huyo handmade naye alipostiwaga na huyo huyo Niffer. Kwa hiyo Niffer naweza kusema labda Niffer yeye ndo alitukutanisha.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa unafanya kazi kwa Niffer, ila ulikuwa unafanya kazi kwa huyu ambaye
Kabla sasa sijaanza kufanya kazi kwa Niffer. Nilikuwa nafanya kazi kwa Niffer.
ulitoka kwa handbag ukahamia kwa Niffer.
Nikaenda kwa Niffer.
The shift hapo tuiongelee kidogo.
The shift please, naomba nisiongelee. I'm so sorry. Nilishaiongelea kule mwanzo, I think jamii itakuwa tu imeshaelewa, ila kwa hapa sasa hivi no comment.
Niffer ni mtu gani?
Niffer ni mtu mzuri. Mi napenda kusema Niffer ni mama, sio dada. Mi kwangu namchukulia kama mama kwa sababu anatutreat sisi kama watoto wake. Na nikishasema mtu ni mama, unaelewa mama ana huruma, mama ana upendo, mama anajali, mama anasaidia. Kwa ukiwa na shida yako yoyote, Niffer, yani unaweza kumwambia labda bosi, nina shida, naomba labda hata 200,000 utanikata kwenye mshahara, na ikafika mwisho wa mwezi asikukate mshahara, akakupa na hiyo 200,000 akakupa. Kwa hiyo yani ukae ukijua ni jinsi gani ni mtu mzuri. Yani mi sitaacha kumsifia kwenye maisha yangu.
Okay, naomba uniambie kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea ukiwa kwa Niffer ukasema leo hapa nimezingua, Niffer hata mind.
Hapana, huwezi amini, hamna. Na Niffer haki ya Mungu. Na Niffer ukizingua anakwambia direct. Niffer unaweza kufanya vizuri, asikwambie kama ufanye vizuri, lakini ukizingua hakuna. Hakuna. Zaidi sana tu alikuwa ananiambia oh, don't judge watu wanavyokusema hivyo. Tena Niffer hana ile tabia sio kubembeleza, anakwambia kaza, don't judge, fanya kazi, enjoy your life.
Watu walikuwa wanakusema vipi hivyo ambavyo Niffer anakuambia don't judge?
You bwana, you understand.
What?
You understand bwana, people are talking negative. So akawa ananiambia tu you just enjoy your life, vitu kama hivyo.
Naomba unipe experience ya kudeal na mteja msumbufu.
Experience ya kudeal na mteja msumbufu, unajua ndio unaweza ukadeal na mteja msumbufu, lakini wewe kama muuzaji unatakiwa uwe na romantic words. Yaani akija mteja lazima again, kama ni wa kike utasikia unajua dada wanapenda baby, darling. Yaani kwa hiyo utamuita like niambie darling, sijui nini nini, labda dereva yangu, we are so sorry, we are sorry for the inconveniences, we will sort you right back. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo sana sana wadada wakija wakaka unaambia samahani mkuu, fresh. Alafu unajua wakaka wanaga ile kulalamika eh. Yeah, kwa hiyo pale utatuliza. Kwa hiyo ni lugha yako wewe utakayotumia.
Ishawahi kutokea mteja akakujibu vibaya labda ukamind hata kama usimuoneshe?
Inatokea, lakini sasa huwezi kumuonyesha mteja kama umemind. Ila tu unamwomba Mungu na kunywa maji, maisha mengine yanaendelea.
Naomba udeal na mimi kama mteja msumbufu. Hauna rangi nyingine?
Nitakwambia rangi nyingine zipo, nitakuonyesha. Yaani hata kama ukinisumbua vipi, sitakuonyesha kwamba unanisumbua, nitavumilia kwa sababu ni kazi yangu. Kesho na kesho kutwa, hata kama umenisumbua, nikakuhudumia vizuri, wewe utaenda kumwambia rafiki yako kwamba bwana, nilifika pale sehemu fulani, nikakutana na kijana Nangai ana huduma nzuri. Unajua mteja yeye anaona kama hakosei, eh? Yeah. Kwa hiyo I won't deal you in negative way.
Okay, naomba tuzungumzie jina lako kidogo, Kijana Nangai ilitokana vipi?
Aha. Zao sana, yani watu wana maana zao sana.
Ipi moja ya kwao ambayo unaijua?
Ya kwangu mimi ninayojua mimi.
Ya kwao kwanza ambayo unaijua moja.
Sijui Nangai manake ni wangu, mara mwingine anakuambia Nangai manake ni kitu kizuri. Ila kila nilishabishanaga huko TikTok mpaka na Wakongo. Wananiambia wewe mbona unajiita kijana Nangai? Kijana Nangai maana yake sijui ni mzuri, sijui nini. So kwangu mimi Nangai ni na nusu, maana yake ni na nusu. Na hili neno kijana Nangai lilitokea baada ya mimi sasa kuanza kujulikana, nilivyokuwa naita watu matajiri Nangai, wateja Nangai. Nikajiuliza nikasema kwa nini sijiite kijana Nangai? Ndio maana nikajiita kijana Nangai.
Unaona wanalipokea vipi?
Wanalipokea vizuri tu. Na kwanza my name, I know my name is very unique. Majina yangu la kwangu kabisa na hilo kijana Nangai. Yote ni unique.
Hivi ushawahi kuchambana na mwanamke?
Hapana.
Mwanamke alikosea?
Siwezi. Siwezi, mi siwezi. Ayo, kuchamba. Sasa unachambanaje na mtu? Siwezi.
Sio mtu mwanamke.
Sasa mwanamke akikukosea, si mnaongea tu yanaisha.
Kana mtu amepashwa bwana.
Ah, no, I don't deal with those issues. I really don't.
Uncle T alishawahi kukucheki labda kwa sababu nimeona komenti nyingi pia zinakufananisha wewe pamoja na Uncle T.
No, Uncle T nakumbuka sijui ilikuwa ni akaunti yake, sijui ni fake, I don't know. Lakini kuna siku nilikuwa live, akaniambia nimeona unauza pajama ni nzuri, nitakuungisha.
I was very excited mpaka ile comment yake nikaipin. Kwa hiyo toka hapo sijawahi kuwasiliana naye wala hata sikuwahi.
Na hakuja kuchanga.
I think ile account sidhani kama ilikuwa ni yake. Ila ilikuwa kabisa Uncle T na picha yake, lakini sasa sijui kama ni yake. Ila mimi ndio watu wengi wananifananisha naye, lakini hatujawahi kuwa na ukaribu wala hatujawahi kuongea.
Unadhani kwa nini unafananishwa na Ngoti?
Sijui.
Haujui. Ulishawahi kulia?
Kulia? In how?
Anyhow, labda kuna situation umepitia, kuna mtu amekukosea,
Yeah, jamani mimi ni binadamu.
bosi wako ashawahi kukukwaza, bosi wako wote ambao umeshawahi kufanya nao kazi zamani mpaka ikafika toka lini?
Siongelea hayo, sijai kukwazwa na bosi mpaka nikalia. Kwa
Wewe unaenda vipi mtu akikukwaza, unaenda vipi?
mimi nasikizaga mziki au naongea na kioo. I may talk. Labda kwa mfano, Jacqueline, umenikwaza, kwa nini umenikwaza? Yani I'm talking with the mirror. Baada ya hapo nani ile hasira yangu inakuwa imeisha.
Daily routine yako ukiamka, kwanza unaamka mpaka unalala.
Daily routine. Mimi nikiamka ndo kama kawaida lazima mshukuru Mungu. Nikishuka tu, nikishamshukuru Mungu, nikishuka tu kitandani simu yangu iko wapi? Lazima niangalie simu yangu huko nini kimejiri huko. Baada ya hapo nitaoga, nitavaa, nitaenda kwenye majukumu yangu mengine. Kama ni matangazo, kama ni nini.
Hivi mpaka sasa hivi una deals ngapi mpaka sasa hivi? Kwa idadi peke yake.
Zipo tu nyingi nyingi.
Ngapi idadi peke yake?
Siwezi kusema idadi bwana we.
Swali ambalo nimeambiwa sana nisiache kukuuliza nikija kuonana na wewe. Kijana Ngai, upo kwenye mahusiano?
Jamani, hilo swala si nishalieleza.
Nimesisitizwa sana na mashabiki zako.
Sasa na nani? Nina mashabiki? Kumbe nina mashabiki, mbona sijui?
Wapo.
Mi siko kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Kwa sasa hapana, let me focus. Unajua mahusiano ni pesa hii. Sasa huyu mtoto wa watu nitamlisha nini? Atavaa vipi?
Na ulishawahi kabla?
Nilishawahi lakini sitaki kuongelea hilo swala. Ila jua tu nilishawahi huko.
Mara ya mwisho hizi mambo umeziacha lini? Ukasema ngoja ni focus.
No comment ndugu yangu. Tuachane nayo. Very much available. Na mimi mambo yangu napendaga kuposti posti wanaonijua. So nikimpata nitamposti, mtamuona.
Very much available inamaanisha hata akitokea sasa hivi uko available akucheck.
Very much available in my deals. Yes, in my deals.
Okay, na ni mwanamke gani ambaye unampenda hata kama hauko tayari kudate sasa hivi?
Mwanamke yote tu mwenye upendo. Mwanamke yote tu mwenye upendo yani. Unajua kwenye upendo ndo kuna amani, kuna kusaidiana, kuna kuombeana, kuna kujaliana, hivyo.
Okay. Lakini sasa mimi najiuliza na wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini Instagram haina followers wengi afu nguvu umewekeza sana kwenye TikTok. Kuna nini kwenye TikTok?
Okay, kwa sababu nilijulikanaga sana kwanza kwenye TikTok. Sasa sijui ni Instagram sikudeal nayo sana. I didn't sikudeal sana na Instagram. Kwa hiyo kwa maana yani na delete sana na TikTok. Inaweza kapita hata wiki sijaingia Instagram.
Hivi wewe ni swali gani ambao hupendi kuulizwa na mtu ambaye ukikutana naye mara ya kwanza hupendi hilo swali akuulize?
Mimi swali gani ambalo labda tu my personal issues, labda wewe unakaa wapi hivyo, unaongeaga na nani labda. Yaani kuna hii vile maswali mtu anakuchimba. Sipendi. Na mimi ukishaniuliza hivyo, hata kama labda umeniuliza kwenye message sikujibu. Nikishaona hivyo.
Huwa unahisi nini? Ukiona mtu anakuchimba hivyo unahisi nini?
Na hisi tu anataka kunijua sana, alafu mimi sitaki mtu anijue sana. Unajua yani mtu asikuelewe. Watu tu wachanganyikiwe.
Slay Queen ni mtu wa namna gani? Kwa sababu ndio vitu vyako, nguo za kike, viatu, naona unadili sana na vitu vya kike.
Mbona
Utakuwa unawafahamu.
kwa kweli siwezi kumuelewa.
Ukisikia neno Slay Queen ushawahi kuwasikia?
Tunawasikia Slay Queen, lakini I don't know for sure, nitakudanganya hata hapa nitamuelezeaje slay queen. I've never come across with a slay queen friend. So I don't know how to explain who is a slay queen.
Kwa ukisikia mtu anasema Slay Queen wewe haufahamu.
Yani Jackie, niko busy sana. Siwezi kudeal na hivyo vitu, na deal na vitu ambavyo vinanipa sasa. Sasa ukianza kudeal na slay queen, I don't deal with those.
Okay, vitu vitatu ambavyo Niffer aliwahi kukushauri vikakujenga, ambavyo unavikumbuka kila siku, unakuwa unavikumbuka. Niffer aliwahi kuniambia hichi 1 2 3.
Niffer aliniambia nisikate tamaa, kukata tamaa ni dhambi. Pia aliniambia nifanye kazi kwa bidii. Yaani nikipata dili nilipige kama la kwangu. Nipige dili la kwangu. Pia cha tatu aliniambia nisiache kusali kwa sababu vita ni nyingi. Mambo ni mengi. Wewe umekuja hapa umesema kuna watu wanakupenda sijui nini, lakini pia kuna watu wanakuchukia. Kwa tusali. Yaani tusali. Uwe unafanya dhambi, uwe hufanyi dhambi, lakini Mungu wa kwanza. Mimi napendaga kusema fanya ujinga wako wote, lakini when it comes to God, be humble, kneel down and pray. Pray and speak in tongues. Mungu anajibu. Mimi ameshanitendea mambo mengi sana. Mungu anajibu.
Huwa unaenda kanisani? Unasali Jumapili au
Nasali ndio kwa Pastor Tony.
Satoni? Okay, ongea.
Thank you.
Okay, naomba nikupe challenge moja kama utaiweza. Naomba nitongoze.
No, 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 no. Me, I'm shy, bwana, don't.
Sasa
No, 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 please. No, please. No, no.
au unatongoza bwana. Yule mtu ambaye ulikuwepo naye ilikuwaje Mtu ambaye ilikuwaje mkadate?
No, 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 please. No, sasa silitokea. Sasa silitokea. Unajua mimi when I have feelings for you, I'll fight for you mpaka nikupate.
Kwa mimi wewe.
Sasa hapa si my challenge, me I can't do that challenge bwana.
Ni gani wa kike unaweza ukadate naye?
I say. Kuna swali gumu. Labda nani, Abby Chams, I like such kind of girls with such kind of vibes.
Sometimes akijaa
Yeah, tunaruka naye.
wala kijana Ngai amekataa kunitongoza.
Tunaruka naye.
Au mimi ndo nikutongoze?
Ah, don't, sitaki.
Kijana Ngai hataki kabisa mambo ya kutongozana.
Sitaki. Imagine sina hata company.
Maybe wadada, wa mama, wa baba, wa kaka, watoto.
Sina company, huwezi amini. Yaani sina company. Alafu watu hawaniaminigi. Sina company. Yaani sina company kabisa. Kwamba eti these are my friends, kwamba we are close, tunaweza tukatoka. Sina. Sometimes I wish, kwa sababu I am a human being, natamani kutoka, ku have fun, lakini sina. Sina company.
Ushawahi kureason sababu kwa nini mimi sina kampani au you are just okay?
Sijui, I'm just okay. Me even I don't understand myself. I think I'm just okay. Though sometimes I need company. Yeah. I need for sure. I'm a human being. I need to have fun with my friends. So ikitokea labda kuna mmoja kati ya marafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Melania. Melania huyo kidogo ndo huwaga hata tunatoka toka, tunaenda sehemu, we can eat hivyo, labda tunaenda sehemu labda restaurant tukala hivyo, lakini sina ile company ya kusema hawa sasa ndo washikaji zangu, yani kindakindaki.
Ukitoka nyumbani huwa unazingatia kitu gani? Ukitoka nyumbani, hautoki nyumbani bila kufanya 1 2 3. Lazima ili nitoke lazima nifanye vitu fulani.
Kutoka nyumbani kivipi? Yani kufanya vipi? Labda kuosha vyombo, kufanyaje?
Yes.
Na kukaa, I live with my sister. Labda hiyo, labda kuosha vyombo, kudeki.
Oh, kijana Ngai anaosha vyombo fresh kabisa na deki.
Wewe, kwani wewe unanionaje kwa mfano? Hebu nikuulize.
Uulize na watu wanakuona.
Wewe unanionaje? Mbona kama wewe unanionaje?
Nimesema kijana Ngai anaosha vyombo ana deki.
Ndio, sasa kwani mimi ni nani? Mimi si binadamu jamani, kama watu wengine.
Ndio.
Nitaosha vyombo, nitafua, nitafanyaje? Yeah, nitafanya. Kwani mimi ni nani? Nimekatika mikono? Mbona nafanya kazi zingine?
Unayo.
Ndio.
Ni kitu gani unazingatia kwenye kuvaa kabla hujatoka nyumbani? Huwezi ukasahau kitu gani?
Jamani, saa yangu. Nikisahau hii saa.
Mbona saa yako ni hii peke yake au?
Ni hii tu, alafu nilipewa zawadi.
Na nani?
Kuna rafiki yangu fulani pia alinipa zawadi ya hii saa.
Anaitwa nani? Mpe tag hapo nani? Na yeye ajisikie vizuri.
No.
Ah, Kijana Ngai.
Hapendi fame. Tumuache tu. Alinipaga zawadi. So hii saa bwana, siwezi toka. Yani hata kama nitakuwa nimefika wapi,
Lazima urudi.
nitaona like my watch, nitarudi.
Ina miaka mingapi hiyo zawadi?
Nilipewa January. Kwa hiyo
Okay, Kijana Ngai, natamani kufahamu kwa siku unatumia shilingi ngapi?
kwa kipindi hicho, si unajua kabla hata sijajulikana julikana kidogo, unaweza ukatumia hata 10,000, 5,000, lakini sasa hivi naweza nikatumia hata 150,000, 200,000, kwa sababu naweza nikafika mahali nitanunua nguo nzuri. Unajua mtu anaweza kukutana na wewe, kijana Ngai, nilikutana na mtu fulani, hey, afu umevaa vibaya. Hapana. Hivyo nguo sana sana mimi napenda nguo. Kwa hiyo yani naweza nikatumia hiyo hela nguo, labda nimeenda labda hata kula labda ni sehemu nzuri kidogo, expensive kidogo, si unajua
Mambo expensive.
kidogo, lakini
Kwa sababu umesema unapenda kuvaa, umenishawishi nikuulize na gharama ya miwani hapo shilingi ngapi?
hapa miwani ni 25,000.
Shati, trouser hiyo.
25,000 pia. Trouser ni 30,000.
Na okay. Asante, umepewa zawadi.
Sasa ndio nimepewa zawadi.
Okay, unapenda ukienda sehemu kula, huwa unafikiria kuagiza msosi gani kwanza?
Kitu chochote tu ambacho nitatamani kuagiza, yani nitajisikia kula hiyo siku hivyo.
Kijana Ngai anapenda chakula gani?
Chakula chochote tu kizuri, mimi hata sichaguagi kiukweli. Yani chakula chochote tu kizuri. Kitu ambacho silagi ni biriani. Biriani kidogo inaniumizaga tumbo, sijui kwa nini. Lakini chakula chochote, ugali, wali, nini. Tena napendaga ugali dagaa sana sana hivyo. Lakini chakula chochote tu kizuri, ukipika vizuri, mimi sichagui.
Okay, hivi nani anakumotivate kutafuta pesa?
In how?
Yaani kuna nguvu nakuwa unaipata ile I have to work for this.
Mimi siwezi kusema mtu yote zaidi ya Niffer. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba Niffer eti ndo kaniajiri, labda aliniposti. Just take a picture. Niffer sasa hivi yuko India. Just because of her business. Na mimi waga nasema Niffer ndo rais wa wafanyabiashara Tanzania. Yaani hiyo haikwepeki. So natamani na mimi siku yani nije tu niseme labda wateja wangu naenda Korea kuwaletea bidhaa fulani, you know that thing. So ananimotivate sana yule.
Lakini nimeona ameposti tena kwamba jamani wateja wangu nilisema nitakaa mwezi lakini nadhani hata wiki stoboi.
Sasa sijui labda yeye alifanyaje? Alipoenda alipopaona labda hakupapenda.
Wewe jiji gani zuri la biashara unaona huko nje? Labda ukikua na wewe Kijana Ngai ukasema unaenda kufuata mzigo nje, utaenda nchi fulani.
Nani? China. China sana sana na Dubai. You know, huko si ndo majiji ya biashara.
Miaka 3 baadaye unajiona wapi? Miaka 3.
I see myself very far. Namuomba tu Mungu anisaidie. Nazidi kumwomba Mungu kwa sababu sio rahisi. Vita ni nyingi, guys. Unaweza ukamuona tu huku mtu mtandaoni kapostiwa na fulani na fulani, lakini tunapitia mambo mengi sana.
Au na wewe ile afya ya akili kidogo kuna namna ushawahi kuiface afya ya akili? Wasanii wengi na watu ambao wakiwa maarufu tunaanza kuona wanalalamika afya ya akili na nini. Haujawahi kuiface?
Sijawahi kuiface afya ya akili, lakini mimi nakuwaga na hofu. Kwa mfano kama hii juzi hizi nilivyopostiwa sana hizo comment.
Nilikupigia ukani yeah.
Do you remember? Kwa mimi nakuwaga na hofu, yani natetemeka. Nakumbuka ulinipigia ukaniongea nikakwambia siko sawa, yani Mungu anisaidie. I'm still healing on that process.
Naomba unipatie athari za kuwa maarufu.
Athari zake ndo hizo, mtu anaweza akakuelezea wewe in negative na mtu ambaye humjui hakujui na hajawahi, mtu yuko huko Njombe huko, ila anakuelezea kama anakujua.
Kwa nini Njombe lakini?
Si mbali na hapa, ndo maana. Unaweza ukakuta kidem kibovu kinakuelezea kibovu.
Sasa Kijana Ngai kidem kibovu. Nimekwambia taja sifa za wanawake unawataka.
Hamna, nimechukulia kwa mfano.
Dem bovu ukoje?
Bwana wewe mwenyewe unajua, mimi sitaki kujua.
Dem.
Kinakuelezea, yani haka kakaka kaone kanavyoongea, yani sijui nini, huyu itakuwa yuko hivi. Do you know me? Do you know my origin? You don't know me. So shut up. Yeah.
Kwambia mtu amepasha wewe ukanibishia.
No, mi sio mtu amepashwa, mi I'm straightforward. I am not I'm not such kind of a person of mipasho mipasho. Yeah.
Okay, unadhani usingefanya mambo ya biashara, labda matangazo na nini, ungekuwa unafanya kitu gani kingine?
Mi labda ningekuwa designer. Unajua napenda hayo mambo kusema la ukweli. Lakini labda Mungu mwenyewe unakuta mipango yako unayopanga na Mungu naye anakupangia kivyake. Kwa labda ningekuwa tu ningejihusisha na mambo ya designing, set design, kupanga panga hii labda duka likae hivi hivyo. Yaani mambo tu ya deco deco.
Nilikuwa na Kijana Nangai na hapa niko Nailicious kama ambavyo nilikwambia. Ijumaa inakaribia tarehe 1 Agosti, Girlfriends Day, njoo mchukulie mpenzi wako, ukiona eleweki njoo jinunulie zako. Mimi ni Bing J, nyuma kama yuko Simba Morogoro. Hii ni Jamvi Online TV. Until next time.